Kushinda vita uko katika sifa. Ushindi wetu wa kushinda majaribu uko katika sifa. Tunapomsifu Bwana huwa anashuka na kutembea. Mfalme Yehoshafati alilijua hilo, alipoona ya kwamba iko vita, akawaambia watu, leo hii tutamtukuza Bwana, alafu Bwana atatupigania. Yuko Mungu anayeweza kukupigania wewe. Ni kumsifu, wewe ni kumtukuza, wewe ni kumwimbia. Unapomtukuza anaangalia huyu mtu ni lipi linamsumbua, ni jambo gani gumu kwake. Wakati unaimba, wakati unasifu, yeye anashughulika na yale matatizo yako. Kwa hiyo ipo nguvu katika kumwinua Bwana. Mwinue Bwana katika shida yako, mtukuze Bwana katika mapito yako, maana yeye anajua unayopitia. Sio kwamba haelewi wala hatambui, anajua, ila anachotaka ni kufungua moyo wako na kumtazama yeye na kumwinua yeye. Katika hili najua wewe unaweza, katika lile najua wewe unaweza. Imani yako hiyo itamleta Bwana karibu yako na kushughulika na matatizo yako. Inua moyo wako mbele za Bwana, alafu mtukuze yeye, atakupigania. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anapenda sifa na Mungu anapenda tumtukuze siku zote na nyakati zote, katika hali zote, katika vipindi vyote tumtukuze Bwana. 95 mstari wa kwanza anasema, njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.